A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Katika baadhi ya hadithi ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na hadithi nyingi tu inatuelezea uhakika wa mambo katika maisha yetu ya dunia na katika maisha yetu ya akhira. Ndugu yangu Muislam, ushawahi soma hadithi ukaona ni kwamba uko na mtume ndiye ambaye kwamba anayekuelezea? Ushawahi pitia hadithi fulani ukaona kwamba ni mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anakwambia keti nikuelezee mambo moja na mbili na tatu? Basi kuna hadithi ambayo kwamba mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba akthiru. Wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa yuko pamoja na masahaba zake, wameketi pamoja na Mtume, akawaambia kwamba akthiru. Akthiru yani maana yake ni kithirisheni. Kufanya nini? Min dhikri hadimil ladhat, kithirisheni kukumbuka kitu ambacho kwamba kinakuwa ni chenye kuharibu starehe. Kumbukeni na muwe wingi wa kukumbuka vitu ambavyo kwamba vinakata raha ya dunia, ambayo kwamba sio vitu vya kubahatisha, bali ni kitu cha uhakika na ni vitu vya uhakika. Faqil, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawa ni mwenye kuulizwa, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, fama hadimu ladhat, basi nini kitu, ni kitu kipi hicho ambacho kwamba kinakuwa ni chenye kukata starehe? Ni kitu gani hicho ambacho kwamba kinakuwa ni chenye kuharibu starehe, ladha ya dunia, maisha ya dunia, starehe ya dunia ambayo kwamba tunaishi ndani yake? Qal, akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, almaut, akasema kwamba ni mauti. Mauti ndicho kitu ambacho kwamba kinakuwa ni chenye kukata na kukatilia mbali raha ya dunia. Mauti ndiyo ambayo kwamba inakuwa ni yenye kutukata sisi pindi ambapo kwamba tutakapofariki na jamii yetu na ukoo wetu na marafiki zetu. Kwa hivyo ndio maana Mtume akasema qal, akasema almautu ni mauti. Kisha akaendelea Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi akisema fa inna, basi hakika, baada ya nyinyi mshajua kwamba ni mauti ndiyo ambayo kwamba inayokata starehe ya dunia. Anaendelea Mtume anasema fa inna, hakika akyasa almu'minin, yani muumini ambaye kwamba ana akili zaidi kuliko wengine, hakika muumini ambaye kwamba ni mjanja zaidi, anasema aktharuhum, ni mwingi wao wa kufanya nini? Dhikran lilmaut, ni mwingi wao wa kukumbuka mauti, ni mwingi wao wa kukumbuka kwamba mimi kuna siku nitawacha dunia, ni mwingi wao wa kujiandaa na maisha mengine ambayo kwamba sio maisha ya dunia. Kisha anaendelea anasema wa ashadduhum lahu istidadan, na pia ni mwingi wao wa kujiandaa kwa ajili ya kufariki, na ni mwingi wao wa kujua kwamba mimi nitafariki kesho kutwa, mimi nitafariki baada ya wiki, mimi nitafariki baada ya mwaka, mimi nitafariki baada ya miaka 2. Hakuna mtu ambaye kwamba anajua, lakini huyu muumini ambaye kwamba ana akili zaidi, kila wakati anajiandaa, kila wakati anakuwa ni mwenye kujua kwamba mimi nitafariki kwa ghafla. Kwa hivyo lazima kuanzia saizi niwe na plani yangu. Plani yangu ni kwamba nimrudie Allah, plani yangu ni kwamba niwache maasia, plani yangu ni kwamba ni
Naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka? Jeneza, naomba rudi, wapi unanipeleka? Jeneza, naomba rudi, chochote unachotaka nitakupa, hebu geuza urudi, wapi unanipeleka?